Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. Miaka kadhaa iliyopita mahusiano ya Ali Kiba na Jokate Mwegelo yaliingia katika headlines za juu kabisa. Hata hivyo baadaye yakaja kuripotiwa kuvunjika, lakini hakuna kati yao aliyeweka wazi juu ya swala hilo. Baada ya Alikiba kufunga ndoa April 19, 2018 na mrembo kutoka Kenya Amina Rikesh ambaye hakufahamika hapo awali, hilo lilithibitisha lilokuwa likizungumzwa kuwa lilikuwa na ukweli. Ndoa ya Alikiba aliyezungumzia siku hiyo ya April 19, 2018 ilikuwa ni vigumu kuepuka kulitaja jina la Jokate Mwegelo, hasa kwa upande wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Siku ya shughuli ya Alikiba, Jokate aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameshika pua na kuambatanisha na caption iliyosomeka LOL. Posti hiyo Jokate ilienda mbali sana baada ya watu kuhusisha na hatua aliyochukua Alikiba ya kufunga ndoa. Sasa basi, tangu April 20 mwaka 2018, siku moja baada ya Alikiba kufunga ndoa, Jokate hajaonekana sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, hivyo hivyo katika mtandao wa Twitter na Facebook. Kama akiingia katika mitandao ya kijamii huwa anaposti bidhaa zake za kidoti. Sasa mashabiki wakawa wanahoji ukimya wake umesababishwa na nini, huku wengine wakienda mbali zaidi wa kwamba akihusisha ukimya wa Jokate Mwegelo ni kwamba anajipa nafasi ya kusahau na vuguvugu la ndoa ya Alikiba lipite ili aweze kurejea tena katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa Kidani Stars, sio mbali kwa drop your comment, tuambie juu ya swala hili hapa ambalo tunaizungumzia leo, lakini bila kusahau kama huja subscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, kumbuka kusubscribe, lakini kama umesubscribe pia basi usisahau kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.